E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Malamba Mawili na kilichotuleta hapa ni kwamba tumekuja kufanya ujenzi wa apartment, na hivi viwanja unavyoviona bwana viko viwili, ni vya wanandugu ambao wamenunua kwa pamoja, alafu wenyewe wanataka kugawana. Kwa hiyo nikawacholea mchoro ambao, kwa sababu wote malengo yao ni mamoja, yani kwamba kila mmoja ajenge nyumba za biashara, japokuwa tunaanza na mmoja alafu yule mwingine anafata. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tupo kwenye zoezi la kuchimba msingi, na msingi wetu ndio kama unavyouona, tumeshauandaa msingi kwa ajili ya kuja kuotesha kijumba chetu fulani hivi cha biashara. Lakini pia kwa faida ya mtazamaji, natamani nikuonyeshe namna ambavyo tunavyokuja kuotesha hichi kitu hapa. Kitu chenyewe ni hiki hapa. Hizi ni apartment za vyumba viwili vya kulala na ni nyumba za hidden roof ambao paa lake linamwaga upande mmoja, yani linamwaga nyuma, na ndio apartment nzuri. Na kila siku waga nasemaga kama unataka kujenga nyumba za hidden, make sure unajenga nyumba ambayo paa lake litamwaga upande mmoja. Hii inaondoa kero na hadha ya kuvuja vuja. Unajua hizi nyumba bwana, ukiweka mara mtaro kati mara nini, sometimes pia inakuwa zinazingua sana mpaka upate fundi kama Mr House ndo anaweza. Sasa kwa faida ya mteja huaga nawaambia imwage maji nyuma, hata kama mimi nitaishia kwenye boma, mtu atakayekuja asipate tabu sana kwenye swala zima la kupaua. Kwa hiyo muonekano wa nyumba yetu ndo huu hapa kama ambavyo unavyouona, yani nyumba zinakuja kuwa hivi kama ambavyo unavyoona. Hapa kuna apartment ya kwanza ambayo ndio hii tunaijenga, hii ni ya pili ambayo itajengwa kule ambayo ni bado. Kwa hiyo muonekano ndo huu, lakini pia tukija kwenye swala zima la floor plan, tuna floor plan yetu ambayo ni hii hapa. Hii ndio floor plan yetu, na hii nyumba ambayo tunaijenga hapa ina ukubwa wa mita 13 kwa mita 10, ambayo nikianza kuielezea sasa kwa ndani, hapa kuna varanda kwa maana baraza ya mbele, alafu hapa tuna sitting room, kuna mlango wa kuingilia sitting room. Hii ni sitting room, alafu ukija huku unakuja kitchen na unatoka kwenye varanda ya uani, na ukija hapa kuna chumba ambacho ni master bedroom ambacho ni hiki hapa, na ukija huku kwa hapa kuna public toilet, alafu huku kuna chumba single. Kwa hiyo huyu anayelala hapa anakuja anaingia kwenye public toilet hii hapa, na huyu mgeni atakayefikia sitting room anakuja anaingia kwenye public toilet hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo imenyooka sana, na ukuta huu ambao unatenganisha hizi apartment ni wa kushare. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo hizi apartment zinakuwa ni very affordable kwa sababu zinakuwa zimeungana, na kilichopatikana huku na huku ni the same, ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo ni kwa wadau ambao wanatamani kupata nyumba za biashara, naweza kusema hii ni good sana, ni nyumba ambayo unaweza ukajenga na ukajenga vizuri, hata finishing ukaimaliza vizuri, kwa sababu ya gharama zake ni ndogo sana. Na kinachoendelea hapa ni kwamba soon tutaanza kujenga, kwa sababu msingi tushamaliza kuuchimba. Kwa hiyo nikuombe mdau wangu subscribe, kwa sababu hii nyumba nimekabidhiwa mpaka finishing. Kwa hiyo utaona maajabu yatakayofanyika hapa, kuanzia kwenye kuijenga boma, kwenye kuipaua na kwenye finishing kwa ujumla. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.